Haya, asanteni sana. Kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta mtetezi. Kwanza ninatoka Migori County, Suna East Constituency, kwa ward Upasi sub location. Kuna jambo ambayo inatendeka Migori County, lazima tuweke bayana na tuweke wazi kulingana kama sisi wana Migori. Tumekuwa na mbunge ambaye kila ukuchao huwa anapora Migori zaidi. Mheshimiwa Junet, imefika mahali sasa tukuambie ukweli. Tumechoka na kuvumilia ya kunyanyasa na kudhulumu wananyatike kwa mambo ya uporaji ya madini. Junet Mohamed baada ya kuweka Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa box, sasa Junet Mohamed anatumia mamlaka aliyepewa na Mheshimiwa Raila Odinga kama minority leader. Anatumia hiyo nafasi vibaya kunyakua zaidi ya hekari 400 kule Nyatike kwa mashamba ya madini. Tunataka kuambia Mheshimiwa Junet ya kwamba wacha kutumia Mheshimiwa Ali Hassan Joho vibaya kwa sababu maslahi yako binafsi kupora na kunyakua zaidi ya eka 400,000 ya wanamigori. Na nataka kuambia wanamigori, imefika wakati tusimame dhabiti na tusimame kidete kukataa Mheshimiwa Junet kwa mambo ya kupora zaidi ya hekari 400 ya Nyatike kwa mambo ya madini. Wacha kutumia Joho kwa njia yako binafsi ya kutajirika, ya kuchukua mali ya wananyatike kwa maslahi ya binafsi. Cha ajabu ya kwamba Junet Mohamed wameuza zaidi ya ekari 1,000, ameusia Mchina ili Mchina achukue hii shamba kwa maslahi ya kuchimba madini, alafu wanamigori wanabaki wakihangaika. Hatutakubali hiyo, na hatutakubali kama wanamigori hii, hatutakubali hata Junet kama yeye ndio mkubwa kiasi gani kama bingu, hatutakubali. Hatutakubali Junet Mohamed atumie Joho, waziri ya madini, kunyakua mali ya wanamigori. Ndugu yangu, heka 400 sio miguu 400, eka 400 ni shamba kubwa. So tunashindwa na Junet, tamaa ya hizi ya kunyakua ardhi zetu, na hii ardhi ni ya wananchi, si public land. So tunashindwa na Junet Mohamed. Shida yako ni gani? Kama kwa ODM unauza tiketi ya ODM, unatupea viongozi wabaya, bado hujaridhika, bado umechukua tena hiyo nafasi kukuja kudhulumu na kupora mali ya wanamigori. Tunataka kuambia wanamigori ya kwamba adui ya wanamigori ni Junet Mohamed. Hiyo ndio adui ya wanamigori. Adui ya wanamigori ni Junet Mohamed, kwa sababu jamaa huyu baada ya kuweka Raila Odinga karibu na yeye, sasa anatumia mamlaka hiyo kutupora sisi kama wanamigori. Tumekataa. Junet ni mbunge wangu, lakini nimekataa. Kuanzia leo tumekataa mambo ya Junet Migori County.
Hapo Azege.
Tumekataa mambo ya Migori County.
Junet must go.
Tumekataa mambo ya Junet kuanzia leo kule Migori. Huyu jamaa hakuna maendeleo. Cha ajabu, nimesoma kwa secondary, nimesoma Upasi primary, tuko na Sunday primary, yani hakuna hadi Raburta, hakuna chochote ambacho tunaweza hesabu ambacho tunaona kwamba Junet Mohamed amefanya. Hakuna kitu yoyote tunaweza hesabu kama wanasuna East ambayo Junet amefanya. Kama ni public school hajawahi fanya renovation. Hakuna chochote, hata KMTC hakuna. KMTC ambayo ilijengwa na Uhuru Kenyatta, si Junet Mohamed. So tunashindwa pesa ya CDF, huyu jamaa anapeleka wapi? Tiketi ya ODM anauza vile anataka. Pesa ya CDF pia anakula. Hatuna sitima, hata sitima hii ambayo inaletwa hakuna. So tunashindwa huyu jamaa ni nini anataka. So adui ya Junet, adui yetu kama wana Migori ni Junet Mohamed. Na hii nataka kuambia wana Migori mahali pote mlipo, tusikubali kukubali mambo ya Junet kukuja kupora mali yetu. Junet anatumia wana Migori vibaya. Junet anatumia ODM vibaya. Junet huu moja sasa ndiye anataka kuchimba madini. Kwani Junet ameacha kuwa mbunge, sasa yeye ndiye anataka kuchukua mali ya wanamigori, alete mashini yake akitumia through Joho ndio aanze kuchimba sasa madini. Hii hatutakubali Junet Mohamed. Hii hatutakubali. Hatutakubali kunyakua shamba yetu.
Tumekataa.
Hapo tumekataa,
Hatutakubali.
Tumekataa.
hatuwezi kubali.
Aende.
Hii
Aende.
Azege, azege.
hatutakubali. Hatutakubali mambo ya Junet kukuja kutupora sisi kama wana Migori.
Yes.
Jambo langu lingine, nataka kuomba wana Migori, tuko na karibu constituency 8. Imefika wakati tusimame kidete. Tusiposimama, nataka kuambia kwamba Migori County itakulwa na Junet Mohamed, kwa sababu huyu jamaa kuna tamaa ya fisi. Ashibi ni jamaa hata unajua fisi hata ukipaka mawe damu fisi atameza. So ni kama Junet Mohamed. Junet kuna tamaa zaidi.
Hatujui tamaa ya huyu jamaa ni gani. Kama eka 1,000 Junet Mohamed ameuzia Mchina, na si shamba yake, ameuzia Mchina, huyu Mchina amealaghaiwa. So Mchina anakuja kudai shamba, tunashindwa, tunaambia Mchina ni nani alikuuzia? Ati Junet Mohamed. Kwani Junet kuna shamba hapa Nyatike? Junet hana shamba Nyatike. Junet anaishi hapa Suna East. So Nyatike na Suna East ni vitu mbili tofauti. Upite Suna West uingie huko, kwani inaingia na wapi? So Junet hana shamba yoyote kule Nyatike. Junet hana shamba Nyatike. So mtu yoyote ambaye atauziwa shamba Nyatike na Junet Mohamed, huyo ni broking ambaye Junet anakubroke. Huyo ni mwizi.
Mwizi, mwizi mkubwa.
Huyo ni mwizi anakuiba. Usikubali mtu yoyote Junet akuuzie shamba Nyatike. Akikuuzia shamba Nyatike, huyo jua kwamba pesa yako imezama na pesa yako imekulwa na Junet Mohamed. So sisi kama wanamigori hatutakubali huyu jamaa atukosanise na warafiki zetu.
Kabisa.
Hatutakubali.
Kabisa.
Hatutakubali. Hatutakubali Junet atukosanise na marafiki zetu ambao tumeishi naye muda mrefu kwa sababu ye mtu mmoja.
Kabisa.
Tunataka kuambia adui ya wanamigori ni Junet Mohamed personal.
Ni Junet, aende, aende,
Junet.
Si kabila lake.
aende.
Junet personal ndiye ako na shida.
Yes.
Tuko na shida na Junet. Junet kama Junet si mtu yote. Junet Mohamed ndio tuko na yeye na shida. Huyu jamaa mambo yake ni kupora. Akiona shamba mahali fulani anapora. Then anakuambia kwamba ati baba amesema. Asijaribu kutumia jina la Odinga. Usidhubutu. Usidhubutu kutumia jina la Odinga vibaya. Usidhubutu kupaka jina ya baba matope. Usidhubutu. Msalaba yako kama Junet, beba peke yako.
Beba peke yako, beba peke yako.
Beba msalaba yako peke yako. Uache kutudanganya. Hakuna mahali Mheshimiwa Raila Odinga anahusika na shamba ya Nyatike. Hakuna.
Kabisa, kabisa.
Hakuna. Hakuna mahali Mheshimiwa Raila Odinga anahusika na mambo ya madini ya Nyatike.
Kabisa.
Hakuna. Hakuna mahali gavana wa.